Uhali gani mtazamaji wa Bona TV, hiki hapa ni kilinge tena cha kimichezo, tukaitazame ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinasambaa mitandaoni. Hii ni baada ya dirisha la usajili kufungwa siku chache zilizopita, na sajili ya mwisho kufanyika katika kikosi cha Young Africans ilikuwepo ni ya TK Master, si mwingine ni Tuisila Kisinda ambaye alitokea RS Berkane na kwenda kujiunga na Young Africans kama mchezaji huru. Kumekuwa kuna stori nyingi sana kutokea jana kwamba Tuisila Kisinda bwana hayupo kwenye orodha ya wachezaji 12 ambao wamepewa leseni na TFF, na watu wakawa wanazungumza mengi toka jana jioni, lakini leo asubuhi bwana ndo hoja ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ya kwamba Young Africans pamoja na TFF hawajaweka mambo sawa kwa Tuisila Kisinda, na hivyo Tuisila Kisinda hatocheza katika michuano ya ndani, nikiwa na maana bado jina lake halitambuliki kama ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Young Africans katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania. Kuna mengi yamezungumziwa na watu hawajui kitu gani ambacho kimesababisha Tuisila Kisinda mpaka hivi leo asicheze katika ligi ya Tanzania, nikiwa na maana hana leseni ya kucheza ligi ya Tanzania. Watu wanazungumza mengi sana. Nimepita katika Instagram ya Bin Kazumali, huyu si mwingine ni mchambuzi wa masuala ya michezo na mmoja wa wachezaji nguli kwa kutokea katika ardhi ya Tanzania. Jemedari Saidi Kazumali kaandika waraka mrefu sana kuelezea situation ilivyokuwa mpaka ikatokea Tuisila Kisinda jina lake halijaenda katika orodha ya wachezaji 12 ambao wanafahamika na TFF ama shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani Tanzania. Tukapate kusoma kile ambacho amekiandika Bin Kazumali Jemedari Saidi katika ukurasa wake wa Instagram. Jemedari bwana katika posti yake kama unavyotazama akaanza kwa kuposti nembo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ni kana maana TFF. Lakini katika maandiko yake ambayo ameandika juu kabisa akaandika kwa herufi kubwa ya kwamba TFF inawezekana inaoneaga, lakini kwa hili mmejionea wenyewe. Akaanza kwa kuandika kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndani ya mabano TFF limezuia usajili wa nyota mpya wa Yanga kutoka Congo DR Tuisila Kisinda, kwenye bracket tena keka hapo TK Master kutoka RS Berkane ya Morocco. Tangu jana kumekuwa kuna lawama kede kede mitandaoni zikielekezwa kwa TFF kwamba wana ajenda binafsi na mabingwa wa nchi Yanga Sports Club kwa kitendo chao cha kuzuia usajili wa Kisinda. Akaendelea kuandika kwamba wenye nasaba na Yanga na walio karibu na viongozi wamejaribu kuichafua TFF kwa kusema inaionea Yanga. Anaendelea kuandika tena Jemedari Saidi, nimejaribu kufuatilia jambo hili na kugundua kwamba Yanga inajionea yenyewe. Akaandika hapo, na wapambe wanataka kuipaka matope TFF kwa kutotaka kusema ukweli. Ukweli ni kwamba Yanga, Simba, Azam na Geita Gold zote zilifanya na kukamilisha mapema usajili wao wa wachezaji wa kimataifa na kupewa leseni zao. Akaenda kuandika tena Jemedari Saidi, walifanya mapema kwa kuwa usajili wa CAF lazima uwe na leseni ya ndani kama kiambatanisho ili upate leseni ya CAF kwa ajili ya internal clubs competition zao. Akaenda kuandika kwamba ili kuendana na muda wa usajili wa CAF, TFF ikafanya upendeleo kwa vilabu vyake vipate leseni za ndani mapema kwa haraka ili wakamilishe usajili wa kimataifa. Akaandika kwenye bracket CAF. Yanga waliwakilisha majina ya wachezaji wao 12 wakapewa na leseni zao za ndani kwa ajili ya kuambatanisha CAF. Katika hao 12 Tuisila Kisinda jina lake halikuwepo. Akaendelea kuandika tena Jemedari Saidi, baadaye wakaleta jina la Kisinda wakati wameshakamilisha usajili wa wachezaji 12 wa kigeni kama kanuni inavyotaka. Sasa TFF hawawezi kwa kuwa atakuwa mchezaji wa 13. Lakini hoja pia ya kumtoa yeyote katika hao waliowasilisha haiwezekani kufanya kazi kwenye dirisha hili hili la usajili mpaka labda dirisha dogo. Akaendelea kumalizia kwa kuandika kwamba kwenye system ya usajili unaweza kuweka wachezaji wa kigeni hata 40, system ikapokea kama vigezo vimekamilika, lakini inawachukua TFF kuwaidhinisha. Kwa hiyo hoja ya jina la Kisinda kuingia kwenye system kabla ya dirisha kufungwa pia haina mashiko kwa hoja mfu. Akamaliza kwa kuandika kwamba viongozi wakubali kwamba waliharakisha kupeleka yale majina yale ya mwanzoni huku dili la Kisinda likiendelea, labda hawakuwa na uhakika litakuja kukamilika.
Au wamegundua madhaifu wakati washamaliza wachezaji 12 wa kigeni, lakini sio kwamba kuna uonevu popote. Akamaliza kwa kuandika kwamba Bin Kazumali, the voice of voiceless. Huyo ni Jemedari Saidi, mmoja wa wachambuzi nguli kwa hivi sasa katika mpira wa miguu Tanzania, ama wakongwe wa mpira wa miguu Tanzania, akiandika huo waraka wake mrefu kweli kweli juu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Lakini pia katika huo waraka wake bwana amezungumza mambo mengi sana, na kitu ambacho alikuwa anazungumza kwamba ni kwamba Yanga walipewa fursa ya kusajili wachezaji 12 katika system ya TFF na Yanga wakafanya hivyo, na baadaye Young Africans wakawasilisha kwamba wanaomba katika orodha ya wachezaji ambao waliwapeleka wamuongeze Tuisila Kisinda na wamtoe mmoja. Na katika tetesi ambazo zilikuwa zinazungumza ni kwamba Lazarus Kambole ndio itakiwa atolewe kwa mbadala wake awe Kisinda, lakini kwenye system TFF wakashindwa kufanya hivyo kwa sababu tayari Yanga walishafanya hivyo na wakapewa leseni zao za wachezaji 12 akiwepo Kambole. Kwa sasa inakuwa ni ngumu kumnyang'anya Kambole na kumpa Tuisila Kisinda. Ni hiyo ilikuwepo hoja ya Bin Kazumali kwa kuzungumza kwamba TFF si kwamba wanaonea Young Africans kama ilivyoelezwa mapema sana leo asubuhi na Haji Sunday Manara, ambaye huyu sasa ni msemaji wa Young Africans ambaye kwa sasa yupo katika kifungo, alivyoeleza kwamba TFF inaionea Young Africans kwa kuandika naye pia waraka wake mrefu sana. Imekuwa ni ngumu sana na story ambayo inazungumzwa, Tuisila Kisinda ni ipi hatima yake, hatocheza katika ligi ya Tanzania ama la, hatocheza kimataifa ama la. Sasa hiyo ilikuwa ni voice of voiceless, ilikuwa ni voice of voiceless, nilikuwa na maana Bin Kazumali akizungumza kwamba hivyo ndio ilivyokuwa dili ya Kisinda mpaka ikafeli kwa TFF. Yanga wameisha kamilisha dili ya Kisinda na inajulikana kwamba Tuisila Kisinda anasubiriwa tu muda ufike aje kuungana na kambi ya Young Africans. Lakini bwana, jina la Tuisila Kisinda halifahamiki ama halina leseni ya kucheza mpira wa miguu Tanzania, kwa kuwa Young Africans mapema waliwasilisha majina 12 ambayo yanahitajika katika mpira wa miguu Tanzania ya wachezaji wa kigeni, ikiwemo Lazarus Kambole. Imekuwa ni ngumu sana kwa TFF kufanya maamuzi ya kumtoa Kambole, labda itokee dirisha dogo ndio inawezekana ikafanyika hivyo, kwa sababu tayari usajili ushafungwa na haiwezekani kufanya hilo ambalo Young Africans walitaka kulifanya. Ipi hatima ya Tuisila Kisinda TK Master? Atacheza ama hatocheza? Atasubiri dirisha lijalo ama Young Africans watatafuta namna nyingine ya kwenda kumsaidia Tuisila Kisinda ili kipaji chake kisipotee? Mimi ni James Ebo, nilikuwa nikikufafanulia hilo ambalo linavuma kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii, nikiwa na maana inayomhusu TK Master Tuisila Kisinda na klabu yake Young Africans. Usisahau kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika peji zetu za Instagram na Twitter. Huko kote unatupata kama Bona TV.